Sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na maalimu hapa, brother ambaye huwa anaongea facts juu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea, huwa anachambua na kuzungumza kile ambacho watu wengi waga kinaleta utata. So leo ndani ya Perfect Bongo TV tumekutana naye hapa mzee mzima Medi Sam. Bwana ni aje mzee?
Bwana safi kabisa ndugu yangu, hofu kwako.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa sheikh?
Salama kabisa. Naona swaumu tupo ndani ya mfungo.
Kawaida kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia yani funga ni lazima katika zile nguzo ambazo za Kiislamu katika hii dunia. Na isitoshe hata Mtume pia alituambia sumu taswihu, fungeni mpate afya. Nilikuwa mwembamba, sasa hivi najikuta nanenepa kwa sababu nafunga bwana.
Sawa sawa. Bwana, mtandaoni ni kwa moto shehe wangu. Yaani vitu vingi vimetokea, lakini moja kati ya kitu ambacho kimenileta hapa leo ni kuhusiana na sakata la bondia Champions Hassan Mwakinyo, moja kati ya mabondia wakubwa sana Tanzania, lakini amepata tuhuma za kuweza kumpiga kijana na kumfungulia mbwa aweze kumjeruhi kiasi ambacho nusura apoteze maisha yake. Hii tuhuma kwa Mwakinyo, kila mmoja amekuwa akizungumza tofauti na vile ambavyo amelipokea hili swala. Ukiwa kama mdau pia wa ngumi na vitu vingine vingi na tasnia nzima ya burudani na michezo, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limemkuta Mwakinyo, sakata hili kubwa sana ambalo linaweza kuharibu karia yake ama jina lake kwa ujumla?
Kwanza nianze kusema tu, unajua sisi ni binadamu na kila binadamu ana mapungufu yake, na mbali na mapungufu hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Na binadamu sisi automatically hauwezi ukapendwa na wote, lazima kuna baadhi watakuwa wanakuchukia na kuna baadhi watakuwa wanakupenda. Na tusiseme anashutumiwa ama tusiseme amefanya jambo fulani, ila mimi ninachoona ama nilichosikia baada ya kufikiria na kuangalia kabisa, mimi sijataka kukurupuka kwamba eti nianze kushika tu kwamba bwana amefanya hivi, nianze sijui kumchukia Mwakinyo sijui hivi na hivi. Unajua sisi ni binadamu. Baada ya kusikia vitu kama hivyo, mimi nikataka kwanza kufuatilia kwa ndani sana, na baada ya kufuatilia mimi nilichokiona, unajua Hassan Mwakinyo yule ni champion na isitoshe yule ni professional boxer. Alafu Mwakinyo ni mtu ambaye naweza nikasema katika kazi yake imemfanya awe na elimu pia, na ndio maana hata Mwakinyo ukimfuatilia fuatilia sana katika mitandao ya kijamii ni mtu ambaye anakuwa anaongea fact sana, umeona eh? Sasa kitu hichi kilichotokea, mimi ningeomba kwa sababu upande wa kwanza washamsikiliza yule mtoto
Amelalamika,
na kulalamika kawaida, mtu hata mwizi anapokamatwa mwizi lazima anajitetea, yani kama mtu upo pembeni unaweza ukasema makosa ana. Na ndio maana wazee wa zamani wakakwambia ukitaka kumuua nyani ama ngedere usimwangalie usoni.
ndicho alichokifanya Mwakinyo.
Lazima utamwonea huruma tukimwangalia usoni. Hivi naomba nikuulize mpenzi mtangazaji, wewe hujawahi kuona mwizi anapigwa hivi na watu?
Niliwahi kuona.
Hujawahi kuona mwizi anakatwa labda masikio, anakatwa mguu au anauliwa na kuchinjwa kiajabu kabisa na mijiwe?
Hiyo sijawahi kuona, lakini nilishuhudia mwizi
Ulishuhudia mwizi alipigwa eh? Na raia ya saa wenye hasira kali au ni wengi.
mwenye hasira kali.
Sasa huyu raia mwenye hasira kali huyu ni mmoja. Kosa lake hilo tu kwa sababu ni mmoja, na ndio maana akaja kuonekana kama kafanya makosa, na isitoshe huyu ni star.
Lakini kijana kwa maelezo yake anasema yeye hajapewa nafasi ya kusikilizwa na Hassan, kaambiwa umeyakanyaga.
Hayo ni maelezo ya huyo kijana. Champions umemsikiliza mwenyewe. Hassan Mwakinyo umemsikiliza mtu mzima. Yule hawezi akachukua maamuzi ya kumfanya vile yule kijana, kumpiga mara shoka, sio kumfanya nini bila kuwa na makosa. Ndugu yangu, maisha ya sasa hivi kuna vita sana. Na vita ambao wanaoleta wanadamu, usizanie vita kupigana tu mabastola, sio kuna vita sio kupigana mabomu. Wanadamu wana vita kali, kuna vita watu wanatumwa tu ili mradi. Uje kuna ndugu kwa ndugu wanachukiana hadi wanatupiana majini. Ipo hiyo. Sasa inatokea hivi, wewe nazi pa kokota hujaona mpaka ukokota kwenye mlango wa Champions. Wewe hujaona matukio yako kuyafanya, nazi zenyewe zilikuwepo ngapi? Ina maana hizo mbili au tatu, ina maana alikuwa anazipeleka wapi? Hizo anazikuuza, anaenda kufanya nini?
Sema alikuwa anapita anaenda kwenye shughuli zake akazikuta nazi njiani akachukua.
Sasa inamuhusu nini? Hem, jaribu kufikiria bwana mpenzi mtangazaji.
Kwa maana hiyo kuna namna labda Hassan Mwakinyo aliwahi kufanyiwa vitendo vya kihalifu, labda kuibiwa na nini, sasa akahisi labda wale ni moja kati ya wezi wake.
Sasa labda nipate kukwambia hapo hapo. Ipo hivi, yule jamaa ni professional boxer. Na isitoshe ana akili sana. Hawezi tu akamhukumu mtu ambaye anajua hataki mpiga light kali anazima. Yaani angekuwa na uwezo angempiga ngumi moja tu angeanguka na angepoteza maisha. Lakini alichotumia ni ustaarabu. Yaani yule jamaa kutokana na Champions, yeye hajataka kuanza kupiga kelele, sijui mwizi, sijui mwizi, sijui mwizi, hajataka. Yeye kaona, kamuita, kamuuliza maswali. Baada ya kumuuliza, si nakwambia umeakanyaga. Na mtu wote anaiba kikamatwa, nakwambia basi leo omba dua. Wale sijui wale watoto wanaita watoto wa wapi wa Kongo wa nani hawa? Wale kuruna sijui kuruna gang sijui wale.
Kuluna
Wale waziri alikuwa anaambiaje maneno ya mwisho? Say goodbye, say goodbye kwa wazazi wenu sijui na familia yenu, say goodbye.
sari za.
Si mbona sivyo, si kitu simple. Ina maana Mwakinyo ameongea kitu ambacho alichoona kwamba wewe, mimi nimechoka vitu ambavyo mnavyovifanyia. Na ukweli anaujua Hasani mawili, kama alitumwa yeye kwenda kuzivunja nazi kumfanyia ubaya Mwakinyo, au mawili, labda alitumwa kwa ajili kufanya tukio pale kwa Mwakinyo ili mradi amsababishie mambo kutokana na ndugu yangu. Sasa hivi watu wengi sana wanamchukia. Sio, unalelewa hiyo
Kwa maana hiyo inaweza ikawa ni mambo sasa ya shirki, watu wamemtuma kupitia nazi.
ya mambo ya shirki, au mbali na hapo inaweza kawa njaa zetu tu sisi kama unavyotujua zinaweza zikatuponza kutokana na uwezi ukakuta kitu cha mtu tunaweza sasa wewe unasema Mwakinyo sio zake kipo nje ya fence ya Mwakinyo. Sasa wewe kwako pale, wewe kwako, na mtu anachukua mara moja anaondoka. Wewe ni sasa wewe utaanza vipi kutafuta tafuta mpaka mtu anakubamba anakuita? Na Mwakinyo hawezi kumhukumu mtu tu bila kosa. Yaani wajaribu kuchunguza kuna kosa amelifanya, na ndio maana Mwakinyo akamwadhibu huyu jamaa. Na Mwakinyo angekuwa muuaji ama angetaka kumuua huyu mtoto, basi Mwakinyo angeamua tu kumaliza mwenyewe. Mbona katumia busara, kampiga mwenyekiti. Baada ya hapo keto serikali, polisi wakaja wakamchukua. Yaani ina maana ametumia ustaarabu wote Hassan Mwakinyo. Ningeomba tu apate kumwangalia na yeye apate kumsikiliza, sio tu anatokea kumhukumu, kumlaumu, kufanya hivi. Hakuna kitu kama hicho. Mwanadamu alaumiwi mpaka lionekane solution. Uwezi ukamlaumu mtu bila kulijua tatizo.
Lakini kwa maelezo ya kijana anasema alikuwa anatetewa na baadhi ya watu ikiwemo kuna mwanamke ambaye alimtaja na kusema kwamba lakini Mwakinyo hakumsikiliza, akamwagiza kijana wake kisu, akaanza kumkatakata nacho na kumfungulia mbwa.
Bwana mtangazaji, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Hata mwizi anapokamatwa anakuwa anajitetea. Eti si ali uwe mtu wenyewe si ndio anasema mke wake Mwakinyo ndio anamwambia Mwakinyo mimi sitaki mambo haya. Hakuna kitu kama hicho bwana. Hakuna kitu kama hicho. Na Mwakinyo hawezi kumhukumu mtu bila matatizo au bila kufanya makosa. Anaishi na watu wangapi? Mwakinyo ushakusikia anafanya vitu kama hivyo? Ina maana huyu mpaka akamwambia ameatimba, ameakanyaga. Kuna makosa ambayo Mwakinyo mwenyewe uhakika 100% mpaka nafikia hatua ya kumhukumu, basi Mwakinyo yupo sahihi na ndio maana akaamua kumhukumu. Sasa wamesikiliza upande wa kwanza wa mtoto. Anajitetea vizuri, anazungumza, oh bwana mimi nilikuwa hivi, sikijua hata kituo cha polisi, sijui mimi hapa nilikuwa nafanya hivi. Tumemsikiliza akazungumza yeye. Na watu wote wapo upande wake wanaonekana, oh mpaka nasikia wanataka mchomee nyumba moto. Yaani naona watu yani raia wamemchukia Mwakinyo kwa kitu ambacho alichokifanya.
Yani ina maana raia wa mtaani hapo wamefikia hatua ya kutaka kuchoma nyumba moto.
Upo Tanga hapa ndugu mtangazaji, upo nyumbani hapa ujue. Hapa nyumbani Tanga. Umeona? Watu wamefikia hatua yani wanamlaumu Mwakinyo kitu alichokifanya, oh asikae Tanga, kama vipi ahame tu Dar es Salaam aondoke. Sisi hatumtaki. Sasa wanaonesha chuki kama hizo kwa kosa gani ambalo alilofanya Mwakinyo? Yaani wanaonesha chuki kama hizo binafsi, hizo ni chuki ambazo mtu kusikia tu tukio hujaliona. Yaani umesikia maneno kaongea yule mtoto baada ya kuhojiwa, anaongea basi watu wote wapo upande wa yule. Wamemsikiliza Champions anasemaje? Wasifikie tu kuweka chuki. Sisi ni binadamu. Binadamu tupendane. Na isitoshe yule pale ni professional ujue. Yule anaonekana mbali na ni mtu ambaye amefanya mengi katika nchi yetu. Tujaribuni basi tunaposikia kitu kama hicho tupate kuchunguza, tusifikie hatua kwanza kumlaumu, kumkashifu, kuongea vitu vya ajabu, yani ili mradi tu. Nasikia hadi nini katika michezo yake mambo ya nini nasikia wamemfungia. Yaani nasikia kuna nani hawa wenyewe wa nini sijui ya boxing.
Masuala ya ndondi.
Wamemfungia kwa nini sasa? Ina maana baada ya kusikia tu hicho kitu hawajamfuata Champions kumuuliza. Na ukweli anaujua yeye Champions. Na huyu hapa huyu anasema sijui bwana nimeambiwa hivi na nini nimechinjwa visu sijui nimefanya hivi, kutoka na yule star unajua.
Kuna namna, kuna siasa ama figisu wanafanyiwa champion,
Hizo mimi naona kama ni figisu tu ambazo anazofanyiwa champion, kwa sababu ana jina kubwa na isitoshe mwenyewe unaelewa maisha tunavyoishi, au vipi bwana? Kwa hiyo kikubwa mimi nilichokuwa nakiomba, sisi ni binadamu na hakuna binadamu ambaye aliyekamilika na hakuna binadamu ambaye mwenye huu ulimwengu. Kila mtu litamkuta tatizo na kila mtu kama alikuwa nacho kinaweza kikapotea, na kila mtu kama kimepotea anaweza akakipata. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo, mimi upande wangu ninavyoona kwamba kama walimfungia sehemu, basi mimi naomba wamfungulie tu kama box sijui nini. Baada ya kusikia hivyo wamemfungia sijui, hapana, wasifanye kitu kama hicho. Hayo ni maelezo tu ambayo huyu ameyatoa huyu dogo ambaye amejeruhiwa na mbwa. Sasa maelezo ya Mwakinyo mwenyewe inabidi pia yasikilizwe vizuri. Baada ya kusikilizwa na ule dogo pia aitwe, tujue inakuwaje.
sheria ifuate mkondo wake.
Sheria kikubwa, yani sheria ifuate mkondo wake. Serikali imwite Mwakinyo, ongee naye vizuri, waeleze, kwa sababu unajua hakuna kitu kinachouma. Nakupa mfano mmoja ndugu yangu, mke wako kila siku anakukera katika maisha haya kila siku na, kuna siku utasema mimi ipo siku tu nitakufumania katika vitu ambavyo unavyonifanyia. Kila siku anakufanyia vitu vya ajabu. We bwana, bahati nzuri umesafiri. Kama mimi ni mtu dereva malori ujue na naendesha malori. Sasa unasafiri unaenda unakaa huko labda mwezi, unarudi siku ndo umemfumania yule mtu ambaye kila siku anafanya mke wako akudharau, asikuheshimu na akubambikie mitoto, ndo unamfumania. Sasa ule ukija kumfanya wangapi tunasikia wanafanya hivyo? Wengine si mpaka wanafanya vitendo vya ajabu. Ushakumsikia mtu anatangaza vibaya? Ila kutokana huyu ni champion na mtu mwenyewe anaumia. Muda mwingi yupo town anafanya miabishi, anaibiwa, anamshambaka na minazi yake na tena anatangazaga kabisa, jamani mimi hivi sitaki hivi, nitakuja kumkamata mtu hivi na hivi. Vijana kawasikii, wanamuonea chuki binafsi mtoto kwa sababu kaendelea. Kwa hiyo sasa Mwakinyo kilichomuuma yule mtu ambaye alikuwa anamtafuta kila siku, ama lile kitu ambacho alichokuwa anakivizia kila siku ambacho kilichokuwa kinamuumiza kichwa amekipata. Anaulizwa, wewe vipi? Hii saa ngapi? Haya, unafanya nini kipande hichi? Oh, mimi kipande hichi anaongea naye Mwakinyo kamleta kama wewe kipande hichi basi na mimi nakwambia umeakanyaga. Yes, kamletea za kisela naye Mwakinyo yule mtoto Tanga mjanja mjanja, sio mtoto Tanga wajanja ujue. Kamwambia naye sasa umeakanyaga. Wewe umesema kipande hichi, mimi nipo kipande hichi na naangalia angalia, unaangalia angalia nini muda huu? Basi umeatimba mdogo wangu. Penzetu. Hajataka mambo mengi. Yaani ninachomsifu Mwakinyo hajampiga mtu ngumi. Yeye kapiga
Hajataka kushirikisha raia mimi nini.
hajataka kushirikisha raia Hassan Mwakinyo. Kutokana kaona mimi nakuweza, kamalizana naye. Hata mwizi pale Kariakoo akikuibia, ukiwa unamkimbiza kimya kimya, atajishtukia. Anaweza kaenda kusimama pembeni tu anaanza kulia. Na akilia alafu ndo unakuja mbio mbio, unaweza raia wa Kariakoo akakuvamia wewe, kumbe yule ndo mwizi. Na mwizi siku zote akikimbizwa na mtu mmoja bila kupigiwa kelele, anaogopa. Naona jamaa vipi? Sasa Mwakinyo hajataka hivyo. Sasa mimi sina mweza. Mazoezi nafanya hivi, kila kitu nafanya. Kwa hiyo alichokifanya Mwakinyo, kamalizana naye mwenyewe. Na baada ya kumalizana naye mwenyewe sasa, hapo katika hizo hukumu zake alizotoa za kijeshi, ndipo watu wanapomuona mbaya, kwa sababu hizo ni hukumu za kikamanda. Vijana tujifunze, nyumba za watu noma, nyumba za watu hazifai kuingilia ingilia. Watu wameweka fensi zao, watu wamepanda nazi zao. Wewe unataka nazi si ukanunue? Au unataka angefanya angegonga hodi, ajui kama pale kwa Mwakinyo. Hodi bwana, blaza Mwakinyo Hassan upo? Haya bwana, mdogo wako nimepita nje nimezikuta nazi. Naomba unisaidie nikaunge kama vialage, kama nikaunge vinazi, nikaunge vitu gani? Nikauze nipate 200 300 cha kufanya mambo yangu. Basi angepiga hodi na Mwakinyo asingemkatalia. Sasa unaenda eneo la mtu, yeye anachukua nazi za kwake zile, amezipanda yeye. Usitaki kumshtumu bwana, tuangalie upande mwingine. Yule jamaa na familia yake na anaishi maisha yake, anapambana mwenyewe kama unavyomjua, katoka mbali mpaka jina kufikia pale. Kwa leo hii tu watu wanakuja wanamshtumu bwana, huyu kafanya unyama, kumbe mnyama, wanamharibia. Hajafanya unyama, ila kwamba ametoa hukumu inayostahili kwa mtu anayestahili. Kutokana amemkuta maeneo ya kwake, na yeye ndo maana ametumia ustaarabu, ameita mwenyekiti hadi serikali. Kwani yuko wapi? Dogo sikaenda mpaka anahudumiwa serikalini. Ingekuwa mwenyewe amalize, sangechinja tu, angefikia na angejua. Ila kutokana na busara, mimi nimemhukumu ni mtu fulani. Baada ya kumhukumu nikapigia simu 1 2 3, mchukueni mpelekeni. Sasa naambia vijana wenzangu, tuwe makini katika nyumba za watu. Umetaka kitu gonga kaombe. Sasa wewe unachukua chukua, ukikamatwa ukipigwa unaanza kuongea, oh jamani naomba mnisaidie, mimi hapa kanihukumu, kanipiga hivi, kakupiga hivi kwako, umechukua vitu vya watu, kupigwa kawaida. Cha mtu nini unaambiwa siku zote? Cha mtu mavi, ukiona kinanuka kiogope. Sasa kichukue cha mtu, kama kila kupita nje wakufuata, ndipo utajuta kwa nini yule atajuta kwa nini amechukua, na sio kwake yeye tu. Ina maana ilinifundisha kwa vijana wote sisi.
Kwa Blaza Hasani. Mimi leo hii nikipita pale nyumbani, mimi tu nikipita kwake Mwakinyo aka napita kama nimemiss kumuona Blaza, nagonga hodi, da Blaza Mwakinyo bwana hivi na hivi, kwa sababu mwenyewe napenda ile michezo. Napiga piga kidogo. Naenda na baya Blaza. Nataka kama uelewi umemuomba anakusaidia. Lakini sasa nashangaa leo hii Mwakinyo nimesikia kitu kama hichi, hapana. Kafika eneo la watu na kafatwa nyumbani bwana Mwakinyo. Huyu mtoto hajafatwa kwao. Ile ndo kamfuata Mwakinyo na Mwakinyo amemwadhibu. Kwa hiyo ina maana nilichokuwa nakuomba basi tuangalie, sisi ni binadamu na ndugu yangu wamsamehe Mwakinyo, wamsamehe sana, wamsamehe kwa sababu na vijana tujifunze.
Na vijana wajifunze. Au kijana inaonekana kuna kitu anaficha.
Kijana huyu hawezi kuongea kweli, hata mimi siwezi kuongea kweli.
Kuna comment niliona kwamba huyo dogo mbona anaongea haraka haraka hivyo huyo.
Umeona eh? Hata mimi ninavyoongea hapa naongea kidogo kidogo, yaani ule anavyohojiwa utasema hajaumia, yaani ule uongeaji wake mjanja mjanja. Sasa Mwakinyo mimi si professional, maana professional si unajua international, yaani kwamba mjanja mjanja yeye mwenyewe anamjua mjanja mjanja. Kwa hiyo ina maana sisi vijana tuwe makini katika mihangaiko yetu. Hata kuna wale vijana wenzangu wanaokota masiso, sijui wanaokota machupa katika kujiajiri kama unavyojua ili mradi mtu apate riziki nini. Lakini tunavyopita katika mali za watu tujaribu kuzungumza, jamani, odi, naomba kitu fulani. Umekiona kimekaa sehemu ya kokota, okota. Kimekaa sehemu ambayo sio kokota, sehemu ya kuomba, jaribu kuomba. Na ndio maana nakwambia kuna riski. Yaani bila kuwa dangerous, yani bila kuwa na hatari basi hatari isingekuwepo. Na ndio maana sehemu yote ukienda unakuta hatari. Mwakinyo tu mwenyewe kamuonesha hatari yake, yule ndo hatari. Na sehemu nyingine wanakwambia kuna mbwa hatari, hauruhusiwi kupita, lakini watu wanapita, waking'atwa wanaanza kupiga kelele, yule ana roho mbaya akatokea Mijibwa, akati information ameshapewa. Vijana tuwe makini, tutawaharibia watu maisha yao, wana familia, wanakuza miradi yao, wana majina yao, tutawashusha vyeo vyao kutokana na vitu tu vya kipuuzi. Tuweni makini vijana. Bwana, sio vizuri bwana. Yule blaza katetea sana nchi katika mazingira ya kupigana. Ah, wewe yule Tyson wa Bongo yule blaza. Kuna yule, kuna Tyson wa Bongo bwana, kuna twa, kuna yani mimi nakubali.
Taifa linawategemea upande huu.
Taifa tunawategemea katika mazingira ya ngumi. Ah, kuna toa, kuna huyo, kuna Mwakinyo bwana, mimi simpingi. Yani ni mtu ambaye professional, international, toa wakina champion kachelewa. Yani it's automatically it's good. Yani ni watu wenye akili zao. Kwa hiyo kuna mpaka mtu amekufanyia tukio, basi lazima tuchunguze kwa mara. Mimi utaniambia bro.
Tuache sheria ifuate mkondo wake, tutajua.
Yeah, tuache sheria ifuate mkondo wake, tutajua na mwezi wa Ramadhani. Sasa yule kijana na rafiki yangu na mwezi mimi bwana kijana mwenzangu sahihi, sawa, hata kama amefanya hivi, lakini kuna muda mwingine wazazi wanakwambia ukome. Hauja kukutokea hiyo. Mzazi wako umehangaika, umevunjika mkono hadi pale, yeye umekaa hivi, anakwambia pole, afu anakwambia ukome. Kwa hiyo ina maana kile ni kama kujifunza. Siku nyingine ukiona kitu kirefu, kila ukitaka kupanda, mzazi wangu aliniambia nikome, hapa nitavunjika, nitaambia tena nikome, hapa sipandi tena. Sasa yule kijana akajifunza, na ikitokea tena anafanya sehemu nyingine, watu wengine wanaweza akamchinja. Awe makini na vijana tuna